Shalom, shalom watu wa Mungu. Naitwa Apostle Johaness John. Karibu kwenye madhabahu ya leo. Leo nina darasa zuri. Darasa la leo linatoka kwenye kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 9 kuanzia mstari wa 22 mpaka 27. Nasoma kwa jina la Yesu Kristo. Kwa wanyonge nalikuwa mnyonge ili niwapate wanyonge. Huyo Petro anasema, nimekuwa hali zote kwa watu wote ili kwa njia zote nipate kuwaokoa watu. Nami nafanya mambo yote kwa ajili ya Injili ili kuishiriki pamoja na wengine. Je, hamjui ya kuwa wale washindanao kwa kupiga mbio hupiga mbio wote, lakini apokeaye tuzo ni mmoja? Pigeni mbio namna hiyo ili mpate. Na kila ashindanaye katika michezo hujizuia katika yote. Basi hao hufanya hivyo kusudi wapokee taji iharibikayo, bali sisi tupokee taji isiyoharibika. Hata mimi napiga mbio vivyo hivyo, si kama asitaye, napigana ngumi vivyo hivyo, si kama apigaye hewa, bali nautesa mwili wangu na kuutumikisha, isiwe nikisha kuwahubiri wengine, wenyewe niwe mtu wa kukataliwa. Hapa nahisi kuna kitu umejifunza kwa Mungu, kwamba unapofanya kazi ya Mungu au unapokuwa unamwabudu Mungu au unaposimama kwa ajili ya Injili ya Kristo, yafaa usimame kweli kweli kama mtaka tuzo, kwa sababu maandiko yanasema kwamba atakayejitoa kwa ajili ya Injili atapata mara 100 hapa, kisha uzima wa milele. Kwa ni maandiko ambayo yameshatamkika na yanatekelezeka, kwa sababu Yesu ni kweli, ni njia na uzima, kwamba kwa kila amwaminie hatokufa bali atakuwa na uzima wa milele. Kwa hii ina maana gani? Hii ina maana kwamba bila kujali wewe ni mtu aina gani, uwe ni tajiri, uwe ni maskini, uwe nacho usiwe nacho, linapokuja swala la Injili, la kumwamini Mungu, kumtumikia Mungu, kumwabudu Mungu, lazima uifanye kwa roho na kweli na kwa kushindana. Kushindana kwamba sio upambane na mtumishi wa Mungu au upambane na mtu mwenzako, hapana, ila pambania taji la kuwa mwana wa Mungu, pambania taji la kuona ufalme wa mbinguni, pambania taji la kupokea baraka kutoka kwa Mungu, pambania taji la kuwa mtu ambaye utatoka kwenye ulimwengu wa kawaida wa kuwa mtu wa kawaida kuingia kwenye ulimwengu wa kuweza kumiliki, kutawala, kuendesha na kufanikisha jambo lolote hapa duniani. Unajua, watu tunaumwa, watu tunateseka, watu tunahangaika ni kwa sababu mawazo yetu, fikra zetu tunazi accent na matatizo ya kawaida yanayoendelea hapa duniani. Lakini Mungu ametupa imagination kubwa, mawazo makubwa ya picha halisi ya Mungu ambayo ina uwezo wa kuondoa kila fikra mbovu ili tuanze kumtumikia Mungu kwa roho na kweli. Unajua, kitu ambacho kikubwa kinaathiri nguvu ya kumwomba, kumtumikia na kumtafuta Mungu ni pale roho yetu inapokuwa na mashaka na wasiwasi na kutengenezewa hofu ya ndani ambayo inakuja kutuondoa kwenye uwepo wa Mungu. Wanadamu tusingekuwa tunateseka, wanadamu tusingekuwa tunahangaika, wanadamu tusingekuwa tunapitia shida, tabu tunazopitia, ndoto tunazoziota, mawazo tunayofikiria, vitu tunavyokutana nayo kwenye maisha, ndo hivyo hivyo tunajikuta tunavipachika kwenye fikra zetu na tunaanza kuviishi hapa duniani. Lakini tukiweza kubadilisha mindset yetu, tukaacha kuona hayo yote, tukatoka kwenye mwili tukaingia kwenye ulimwengu wa roho na kubeba ile nguvu ya kutopambania kufurahisha mwili, tukaanza kupambania kufurahisha Mungu na kufurahisha roho, hakika hakuna chochote kile kinachoweza kutuzuia tusipokee taji na tuzo kutoka kwa Mungu. Watu wa Mungu, lazima tufikie hatua kwenye maisha yetu tujue hapa duniani yoyote yanayotamanika na macho mbele ya Mungu ni uchafu. Lakini Mungu anakupa ili mradi usije ukawa na tamaa za hapa duniani. Unachotakiwa sasa ni kutumia kitu chochote cha hapa duniani, sio tu kwa ajili ya kukutenga na Mungu, bali kama njia ya kukukamilisha. Ndio maana unapopata pesa au unapopata kitu chochote, kifanye kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Usije ukapata alafu ukaingia kwenye vitu ambavyo vinakuondolea utukufu, labda kunywa pombe, kuvuta bangi, kuvuta sigara, kuingia kwa wanawake, Kufanya uzinzi, kufanya uasherati, kufanya vitu ambavyo vinakuondolea kwenye ule mchakato wa sura halisi na mwili wa Kristo. Nataka nikwambie watu wa Mungu kwamba sisi tumeumbika, lakini si wa dunia hii, si wa nchi hii. Tuna nguvu, tuna mamlaka kusummon, kuita na kuendesha kila roho zozote, the spirit of darkness. Tuna nguvu ya kuziamuru, kuzihaibisha na kuziteketeza. Tuna nguvu za kuziondoa na kuzisambaratisha kutoka kwenye miili yetu, lakini tunachokifanya ni kuruhusu mwili uanze kuchukua nafasi kubwa. Kwa adui anatumia mwili wetu kutushawishi kuhisi tuna magonjwa, tunateseka, tunaumia, tuna matatizo, changamoto nyingi, mawazo, fikra mbovu, maskini. Hivyo vyote adui anavifanya kwenye maisha yetu ili tuzidi kumwamini na kuwa wanyonge na kuacha kumwamini Yesu Kristu na kupita njia Kristu ya kweli na haki. Na mimi leo nataka, bila kujali ni matatizo mangapi unapitia, bila kujali changamoto ngapi unapitia, bila kujali ni vikwazo vingapi na fikra mbovu ambazo uko nazo zinazokuogopesha au zinazokuondoa kwenye uwepo wa Mungu, au unawaza kitu chochote, fikra zote mbaya zinazokuja kukutenganisha na Mungu, lazima leo anza kuzikataa. Kila fikra, ukiwaza kitu chochote kibaya, labda unaona magonjwa, unaona shida, unaona taabu, unaona maskini, unaona kuteseka, unaona mateso yoyote, kwa kila picha yoyote inayokuja kwenye maisha yako, anza kuikataa isiyoeleweka. Anza kuona msalaba, anza kumwona Yesu, anza kumwona Roho Mtakatifu, anza kumwona Mungu, anza kuona nguvu za Mungu zikikuja kutoka ndani, kwa sababu at the end of the day sisi lazima tutoke hapa duniani kwa kupaa. Lazima ifikie hatua tupitie njia ya Yesu Kristo. Amesema kwamba hamtokufa bali mtaishi na mtayasimulia matendo makuu ya Mungu. Hautokufa bali utaishi na utakuwa na uzima wa milele. Sasa uzima uko wapi? Kwa nini tunakufa? Uzima uko wapi? Kwa nini tunatawaliwa na miili? Uzima uko wapi? Kwa nini tunachanganyikiwa na mambo ya dunia? Leo nataka ujenge fikra kwamba wewe una nguvu kuliko wao, una nguvu kuliko kitu chochote hapa duniani. You can achieve, attain and get access of any glory. Una uwezo wa kupata utukufu na kuingia kwenye ulimwengu ambao una uwezo wa kucontrol the spirit, ili giza lisiweze kuwa na nafasi na Roho wa Mungu aweze kuwa juu yako na kukutoa kwenye level ya watu ambao wanakomba mkia, kutoka kwenye level ya watu ambao wanashika mkia, kutoka kwenye level ya watu wanaoteseka na magonjwa, kutoka kwenye level ya watu wanaoumia na matatizo, kutoka kwenye level ya watu wanaoonewa, kutoka kwenye level ya watu wasioweza kufanikiwa, ufike kwenye level ambaye unaambatana na Mungu, unatembea na Mungu, unatembea na Roho wa Bwana, ili Mungu azidi kukufanikisha na ustawi na kuwa nyota na mtu aliyebarikiwa hapa duniani. Lazima tufikie hatua tuamini kwamba sisi sio watu wa kawaida. Wewe sio mtu wa kawaida, umebeba nguvu ya Yesu Kristo, picha halisi ya Mungu ambaye ni mzuri, mwenye nguvu, mwenye mamlaka, mwenye ushindi, mwenye mamlaka. Wewe sio wa kuteseka na nguvu za giza. Wewe sio wa kuteseka na giza, sio wa kuteseka na mawazo yasiyofaa, sio wa kuteseka na ugonjwa, sio wa kuteseka na magonjwa, sio wa kuteseka na kila giza. Wewe ni mshindi, na kila kilichozaliwa na Mungu kinaushinda ulimwengu, na huko ndiko kushinda kunako ushinda ulimwengu ni imani yako, ili upate tuzo ukafanikiwe na kuwa bora na wa thamani sana hapa duniani. Naitwa Apostle Johaness John. Mungu anawapenda, anataka leo tuanze kumjua na kuishi njia zake ili azidi kutupa nguvu tukafanikiwe na kustawi kila mahali. Asante sana, be a shining star. Thank you for watching.